Ripoti kutoka hapa viwanja vya Mwembe Yanga Temeke, kama ambavyo unashuhudia tayari kundi kubwa la wanasimba ambao wanasubiri muda tu ufike waweze kushuhudia mchezo huo ambao utaanza majira yale ya saa 10 kamili jioni, Simba dhidi ya CS Constantine, mchezo ambao unakwenda kutoa taswira kamili ya nani anakwenda kuongoza kundi kombe la shirikisho barani Afrika katika lile kundi A. Nipate nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wanasimba ambao wamejitokeza hapa wakiendelea kusubiri muda ufike waweze kuongea. Mzee wangu anapasha. Anapasha. Kumeanza kuchangamka kama ambavyo unashuhudia. Njoo tuzungumze kidogo. Ehe. Bana, uko vizuri?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Baraka Chazi.
Baraka Chazi, mbona kama umepoa au umeshachungulia umeona mnyama leo anakaa nini?
Na mnyama leo tunashinda mapema tu, tunampiga yule Mwarabu goli 3-0.
Mwarabu yule yeye mwenyewe anataka nafasi ya kuongoza kundi unajua.
Isitoshe ndio na yeye anahitaji hiyo nafasi ya kuongoza kundi, lakini sisi Simba kumbuke kwamba tupo nyumbani, tuna advantage ya kuwa nyumbani. So wajipange freshi, maana tupo nyumbani. Sisi tunachohitaji ni pointi 3 ili tuongoze kundi angalau ya vitu kama hivyo.
Na namna ukijaribu kuangalia hivi, yani Constantine leo yani amepona pona chuma ngapi?
Leo nakula chuma 2. Sema ukweli leo atakula chuma 2.
Na hizo chuma mbili zinafungwa na nani na nani?
Kuna wachezaji pale mbele kama Leon Ateba, kuna Jean Charles Ahoua, hao wachezaji ni hatari sana. So ndio hivyo, kuna pia na Kibu Denis kule mbele pia ataongeza nguvu baadhi na wachezaji wengine. So wapinzani wetu wajiandae ipasavyo.
Sawa, na hapa umefika kuanzia mida ya saa ngapi?
Hapa nimefika kuanzia mida ya saa 4, naona maandalizi yanaenda sawa sawa. Tunasubiri au viongozi wetu watuambie kinachoendelea ni nini. Sisi tumekaa tunaangalia, kwa ndo hivyo dadangu.
Na umetokea wapi umeniambia?
Mimi nimetokea Kinondoni.
Kinondoni. Ukasema bwana mimi vibanda umiza vya Kinondoni leo na viacha na kwenda huko huko ambako wanasimba wenzangu walipo.
Maana tuliambiwa na semaji letu, semaji la Kafu Ahmed Ally kwamba tuje kwenye viwanja vya Mwembe Yanga, wana Simba wote tukutane pale tuweze kusapoti timu yetu, kwa kuwa Kafu imetuzuia kuingia uwanjani, ila hatuna budi ya kuja kusapoti timu yetu katika viwanja hivi.
Waite wale marafiki zako ambao unatamani leo wafike hapo kwenye viwanja hivi vya viwanja hivi vya Mwembe Yanga hapa Temeke.
Mimi nachoweza kuambia kama wale wapinzani wenzangu Yanga, waje waangalie mpira unavyocheza, waje waangalie Simba inavyocheza. So kuna vitu baadhi watajifunza kutoka kwa Simba, maana Simba ni timu kubwa. Ya kitu kama hivyo.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante. Mwanamichezo huyo ni baadhi ya shabiki ambaye nimepata nafasi ya kuzungumza naye. Nipate pia ama nichukue fursa hii kuzungumza na wanasimba wengine ambao wamejitokeza hapa. Nizungumze na rafiki yangu. Bana, uko vizuri? Unaitwa nani?
Indonesia.
Tuangalie kamera ile pale. Unaitwa nani?
Indonesia.
Umefika saa ngapi hapa na umetokea wapi?
Ndoka Mbagala Kuu.
Umefika Mbagala Kuu. Umefika saa ngapi hapa?
Muda si mrefu sana.
Mbona kama umepoa au unahisi kama mnyama leo pengine mambo yatakuwa tofauti na mnavyotarajia?
Hapana, kushafuzu.
Au lile mbunge ya watani wenzako ulivyochungulia ukaona
Hawana maajabu kama sisi hao. Kabisa.
Waite, hebu waite marafiki zako ambao unatamani pia wafike hapa na mtazame mpira kwa pamoja.
Marafiki zangu kufika hawezi kufika, wanasema umeenda kufanya kazi. Mimi ndio kuangalia chama langu.
Umekuja kuangalia chama lako. Yaani wewe umeacha vibanda umiza huko lakini ukasema naenda kujumuika na wanasimba wenzangu.
Ndio kabisa.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Naye pia.
Nipate nafasi ya kuzungumza. Nimeona wakati niko mbali tabasamu. Bila shaka ni mwana Simba. Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unaitwa bwana nani?
Mimi naitwa Mbise. Mbise.
Mbise. Mbise kutoka wapi?
Mimi nimetoka maeneo haya ya Kiwenda, maeneo ya Yombo.
Maeneo ya Yombo. Matarajio yako leo hapo kwa namna ambavyo unaona kutakuwa kuna hali aina gani mpaka kufikia muda huo wa mchana?
Nakwambia hapa patakuwa hapa onekani hapa, na leo mchanga utakuwa uonekani kabisa.
Leo kwa dalili zinavyoonekana.
Ya, unajua wana Simba, unajua kama wana jambo lao, haya kwa dalili zinazoonekana, Lazima tutafunga malango hapa.
Na wewe ni mwana Simba?
Tena dam dam. Mimi nakwambia Simba ikifungwa sili wala sana.
Eh?
Siwezi kitu akipiti mdomoni kabisa.
Unalala njaa.
Kabisa kabisa kabisa. Kazi yani nakwambia sina, yani sina raha.
Na leo matumaini unaona Waarabu nao wanataka kuongoza.
Waarabu leo lazima walale, hamna namna yoyote hapa. Kwa hapa sisi unajua sisi sio mara ya kwanza kunani kuwafunga Waarabu na vile vile sisi tunajua kutumia uwanja wa nyumbani. Lazima walale leo.
Alafu wana Simba wa Mwembe Yanga ni kama mmepoa hivi au ni nini? Au
Basi bado jambo letu bado tunasubiri. Yaani hapa ni kwamba ndio wanasubiri, bado mambo hayajaanza, subiri mambo yaanze. Ukija baadaye hapa utashangaa.
mtakavyochanganya.
Bado yani sasa hivi watu ni kwamba wamekuja kuchungulia chungulia, si bado muda.
Shauku yako leo ni kumuona nani akifika kwenye viwanja hivi?
Hapa ni Ahmed Ally, msemaji, mwenyekiti ambaye ni Mangungu na baadhi ya viongozi wengine waandamizi wa Simba.
Wakifika ndio utaenjoy kweli kweli. Hivi na hamna leo Mwarabu ngapi anakaa?
Leo anaweza akala hata mbili bila hapa. Mbili.
Wenyewe wanataka kuongoza kundi.
Nakwambia hivi, hapa lazima ale mbili. Kosa kosa hiyo yani mbili.
Amekosa. Lakini tumeona shughuli aliyokutana nao mtani wako.
Ndio, shule yule si uwanja wa nyumbani hawezi kuutumia bwana. Kwani salifungwa na Al Hilal hapa? Kule ameenda kupapatika uwanja wa nyumbani hawezi kuutumia. Labda uwanja wa ugenini ndio kidogo anajipapatua, lakini uwanja wa nyumbani hawezi. Hawezi kama sisi. Sisi tumefunga Al Ahly hapa juzi.
Kwa hiyo sasa mnamsaidiaje ili aweze?
Nani?
Mnasaidianaje na mtani wako ili naye aweze
Aje tuongee, aje. Afuate wana Simba, aje aongee na wana Simba, ajue nini wana Simba anachokifanya.
Na nyinyi hamna hiana.
Hatuna iana sisi, hatuna iana. Ila wao ndio wanaiana kwa sababu unajua tena watani wetu wale wana chuki binafsi na Simba. Hawataki wafike mbali. Kama jana uwanja wenyewe ule itakuwa inabidi tuusafishe safishe, wameshaweka vitu vyao pale.
Mwanabisa, mimi nikushukuru.
Asante sana.
Mwanabisa, tupate baadhi ya maoni ya wanasimba ambao wako hapa na wakisubiri muda tu uweze kufika. Tuende kwenye kundi la pale, nimeona kuna watu wanataka kuzungumza pia. Wanasimba, leo kwanza kuzungumza yuko wapi? Bana, uko vizuri?
Poa poa tu.
Unaitwa bwana nani? Mama bwana, wanasimba wa Mwembe Yanga mmepoa, mnanikwaza.
Kwa majina naitwa Baton Emmanuel. Natokea Kigoma.
Yaani umekuja, umetoka Kigoma mpaka hapa kwa ajili ya kuja kuishuhudia Simba au ni kwa safari zako tu?
Ni safari zangu tu. Safari zangu nimekuja kuangalia ubao bwela hivyo tu.
Na hapo umefika saa ngapi?
Hapa nimefika saizi tu, sina muda mrefu. Hivyo.
Shauku yako leo ni kumuona nani akifika kwenye viwanja hivi vya Mwembe Yanga?
Ahmed Ally namkubali sana.
Wewe.
Ni mwamba. Anazungumza pointi. Tofauti na wale wengine wale mafala wale. Tofauti kabisa.
Kumbe.
Safi tu. Umeona?
Hebu mwambie bwana Ahmed Ally, mimi nataka ufike leo hapa nikuone.
Hivyo tunaiva naisa ishanisikia huko mpaka dakika hizi. Bila muomba tu afike hapa hivi tumuone, tusikize anachokiongea hivyo tu.
Lakini leo vipi leo? Mnatoboa kweli kwa Constantine?
Leo sisi leo hatutoboi masikio.
Ukijaribu kuchungulia hivi.
Yaani sio si, yani si tufanishe na wale wengine wale. Si leo tunatoboa kweli na tunashinda kweli. Umeona? Yaani leo ushindi mapema tu. Bila kupingwa.
Bila kupingwa. Sawa.
Mapema tu.
Ngapi?
Leo mimi hata tu mawili tu fresh. Dua.
Lakini mtani wako simuona alichokutana naye.
Mtani wangu ana mdomo sana. Mdomo mponza. Mungu naye fundi ujue. Mungu fundi.
Kumbe.
Mungu fundi sana.
Kumbe mdomo ndo umewaponza.
Umeona? Mdomo kamdomo. Kamdomo. Ile mbebe fyu kuisha habari yao. Hawana kazi sasa hizi. Ile gusachia tu sisi twende wapi?
Lakini kwa wanasema kule ni ligi ya mabingwa, kule kwa wakubwa, huku kwa watoto mlipo.
Ligi ya mabingwa gani sisi tushavuruga kote huko. Sisi ni wakongwe. Watu wa Chelsea makongwe tushavuruga sana tu kule. Umeona? Hivyo tu.
Sawa, mimi nikushukuru sana. Ulisema unaitwa bwana nani?
Baton.
Bwana Bato.
Baton man.
Nitakutafuta baadaye hapo ambapo baadaye umeniambia kwamba Simba sasa atafunga mbili. Mimi nitakutafuta.
Atashinda mbili pamoja.
Na utakuwa unakaa maeneo gani?
Atakuwa tu hapa hapa mazingira hapa hapa tu hivyo.
Lakini tunajua pia msanii J Combat atakuwepo, mzee wa wivu.
Wivu sana tu. Nimefuata yeye mwanangu hapa.
Hivi ule wimbo unaweza kupiga hata kidogo?
Wivu. Wivu.
Hauwezi?
Naweza.
Hebu piga kidogo. Mimi nakupigia baki vocal, Nakupa mpenzi.
Au sio? Sicheki na wowote. Na ulinda wangu moyo na wengine viroboti hawawezi kunifollow. Wivu.
Wivu mama, wivu, wivu.
Hapo basi utakama na kuona unavyoserebuka.
Hapo baya ubwela ni.
Huyu unaitwa nani na yeye? Back vocal.
Of course mimi ni Joshua.
Umefika saa ngapi hapa?
Huyu mdogo wangu tumekuja wote. Tunaishi yetu yani tupo yani washikaji, afu wote familia. Kwa hiyo tumepanga kabisa tuje hapa Ubaya Ubwela.
Alafu washikaji wote wana Simba naona tu jezi.
Yaani Ubaya Ubwela nyeupe, nyekundu.
Familia nzima mzee.
Yaani hapa kama mnyama amefungwa panapikika kweli.
Mapema tu.
Mwanangu yani tukipigwaga siku hiyo, aisee kuna deki yani. Hatuelewi yani.
Hapo tuamboshe vyombo hapa dakika za mwisho hamna mtu wa kuosha vyombo. Yaani Simba ikifungwa muda
Mnalala hiyo siku.
Yaani sisi hatuelewi yani.
huo. Yaani hamna kula wala nini? Ni kulala na viatu, tunalaga na viatu sisi. Yaani Simba ikifungwa tunalaga na viatu mzee. Hamna kula wala nini? Umeona hivyo tu. Yaani hamna mtu wa kula, ukiniambia nioshe vyombo mimi siwezi osha. Nalala mapema tu. Wewe ukiniongelesha wewe hivi na hivi, niache mwanangu.
Kwa hiyo leo ndo tuseme kwamba Simba anaenda kukaa kileleni pale.
Kile mapema.
Asi hapa tunaenda kuongoza ndo tunachokitafuta sisi, hakuna kingine yani. Yaani pale uhakika yani tunatafuta yani tukishapiga pale mtu yani tukaongoza pale kundi. Hapa tunamsubiri tu mshindi wa pili kwenye kundi lingine kule. Aje tupige. Hii yani mwaka huu nusu uhakika. Nusu uhakika. Baada ya hapo sasa tunajipa advantage kama ni kwenda mpaka finali, Ubaya Ubwela hivyo yani.
Hivi waiteni wanenu wale sasa ambao wanatamani pia na wao wafike hapa. Waiteni kutoka Kigoma huko si wapi.
Aisee mama ni kule sema kule miaka mingi yani. Yani vibe la kule yani ya kitambo sana yani. Hapa hapa Dar es Salaam. Sema wangu si washikaji zetu yani wengi asilimia kubwa yani wengi wananchi.
Waiteni pia. Maana nyewe jana mmeenda kuonyesha. Wewe hujaenda, wewe hujaona jana na Simba walikuwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale.
Tuliona.
Zetu tunajua. Siwezi mechi hainihusu, shughuli hainihusu, nikatie mchanga siwezi. Shughuli mimi hainihusu.
Na wao alipokuwa Yanga ufiki.
Sifiki, siwezi kufika. Nafika kivipi sasa? Kwani mechi inanihusu mimi?
Si utani kwani wadui.
Sema tunawasupport, tunaangalia kwenye TV, tunaangalia kupitia Azam TV.
Utani hamna.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya kuwasupport vile vile. Oa
Tumalize na wivu, tumalize na wivu.
Maliza na wivu. Malizia babu.
Oa.
Nakupa
Nakupa mapenzi, nakupa kipia upati.
Jenchi.
Nakupa
Cheki na wote.
wote na ulinda wangu moyo na wengine viroboti hawawezi kunifollow.
Na ulinda wangu moyo. Ngine viroboti. Wivu.
Wivu kula chuma hiyo.
Mwanangu, wananchi wanatuonea wivu.
Mila
Yanga tuonea wivu mapema tu.
nyewe kwenda robo finali.
Mapema. Sisi kwanza tushaenda wao.
Si ushaondoka mpaka dakika hizi?
Bana huku si mashindano ya kitoto kule kule ndo
Ya kitoto vipi? Ya kitoto vipi?
Achana vitu hivyo.
Wenyewe mbona mwaka uliopita walishiriki?
Kwa nini wao wanalinga kwa sababu ya kufika final? Kwani finali yao ilikuwa ya CAF? Sasa alafu sisi hao sisi ndo waanzilishi wa kufika kule.
Hapo sisi ndo tumewabeba ujue. Kumbuka kuna baba na mama. Si ndo mababa. Hao wanawake tu.
Tunawapeleka kule kwa wanatuita sisi.
Wale warembo wa chumba tu wale wana lolote babu. Baridi.